Amani ya Mungu idumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Kwa mara nyingine tunaendelea na somo letu la uwepo wa mbingu na upatikanaji viumbe wengine na mazingira ya mbingu na mwendelezo wake kwa viumbe wengine. Tuelekee kwenye somo kidogo ili tuendelee kuyapata masomo haya ambayo yatatusaidia zaidi kwenye kuendelea kusoma. Somo hilo lililopita, kuna somo ambalo tulizungumzia swala zima la honore. Honore ni jambo ambalo limeizunguka Santigil. Honore ni hii ambayo imeizunguka Santigil, ambayo ndani yake ndiyo kuna Chobal na Gizbetilom, ambayo Gizbetilom ni kufua ufuo tu ambao unatengeneza kitu kinaitwa giza. Kwa maana giza lilitengenezwa na muujiza wa Mungu unaoitwa Gabro Dozono Sehu. Muujiza wa Mungu ulifanywa na muujiza wa Mungu kwa maana ya uwezo unaoitwa Gabro Dozono Sehu, kwa maana ya giza kuu kablai. Uwepo wa uwezo huo ndio ulifanya Gizbetilom kwa mwendelezo wa maisha ya kiumbe kuendelea kujua hatua ya usiku mchana, ukengeukwa wa giza na mwangaza ulianzia huko. Chobal pia ilifanywa na Alotro Jabazi na mambo ya hapa na pale, kwa maana ya mwangaza mkali tu ambao ulikuwako kwa maandalizi ya Santigil kuwepo. Haya mazingira yote haya sio kiumbe. Haya mazingira haya yote yalikutwa kabla ya kiumbe kuwepo. Haya mazingira yalikuwepo kabla ya kiumbe kuwepo. Sehemu hii ni ile tuliyosema Bozgada Mahalialia na Kobil Anton. Bozgada Mahalialia ni mahala kunakofanywa roho zote zile za kiume na huku kunafanywa roho za kike. Roho ni kizbi, ni mionzi ambayo inafanywa kuja kuwa hatua ya memory card ya kiumbe, lakini mwisho wa siku ndiyo inakuwa ni amana ya kiumbe kwa maisha endelevu. Kwa hiyo hisia za kike zilitengenezwa ima zilifanywa tofauti na hisia za kiume kiroho. Kwa maana mkiona sisi tuna hisia tofauti wanawake na wanaume, zile hisia huwa sio za kimwili. Roho zetu huwa zilifanywa sehemu mbili tofauti. Kwa maana roho za wanawake zilifanywa huko Kobil Anton na roho za kiume zikafanywa huko Bozgada Mahaliali. Na ndiyo maana nyie wote mnakuwa ni watu, lakini mnapofikia sasa wakati wa kuhitajiana, unaona kila mmoja anamuona mwenzake ni mgeni kwa namna alivyo, pamoja wote ni watu. Mnakuwa ni wageni kwa maana mwanaume anakuwa sasa na hitaji la hisia ya kike na mwanamke anakuwa na hitaji la hisia ya kiume. Kinachoendeleza hisia ile kukua kubwa zaidi, moja kwa moja inakuwa ni roho ambayo imeingia kwenye jukumu la jinsia fulani. Kwa hiyo jinsia ya kike ina hisia zake za kike kwa roho iliyofanywa huko Kobil Anton. Kobil Anton ni hatua ambayo kote agenda hii inafanywa na muujiza Alotro Jabazi. Alotro Jabazi ni muujiza ambao unatafsirika kuwa nuru kuu iliyo mwanga mkuu katika lugha yetu ya Kiswahili. Alotro Jabazi ni Kibantu. Nuru kuu iliyo mwanga mkuu ni lugha hiyo ya Kiswahili. Roho hizi huwa ni nyingi sana nje na kawaida. Baada ya kiumbe mbingu kuumbwa humu ndani, hii ni santigili ile tumeiona kwenye somo lililopita. Hii santigili tayari hivi viumbe saba vimeendelea kuishi, lakini vinaendelea kupokea majukumu ya roho nyingi ambazo zinakuja kuendeleza uzazi ndani ya miili yao. Hizi roho nyingi mnazoziona zinakuja kuingia kwa wanawake na wanaume wanaozalika ndani ya hivi viumbe humu. Wewe unapokuwa na minyoo ya kiume na minyoo ya kike, moja kwa moja roho hizi kwa wingi zinakuja kufanya jukumu hilo. Zinaendelea kuja, za wanawake zinaendelea kwa kike na za wanaume zinaendelea kwa kiume. Hii santigil haina kazi nyingine tofauti na ile niloisema. Santigil kazi yake inazunguka tu kama mpira. Kwa hiyo na hii hapa ambayo ni Gisbet Lome pamoja na Chobal, na yenyewe tayari inakuwa iko na yenyewe inazunguka kivyake. Tumeshapata hadithi yake hapo kwa ufupi. Hapa tunaenda ni kwenye mwendelezo wake ili kujua kwamba ni kwa nini mtu mmoja anaweza akawa na roho nyingi nje na roho yake yeye mtu. Tunatokea kuyajulia hapa kwamba huyu mbingu ni kiumbe mmoja na yeye ana roho yake moja tu. Kipindi anaumbwa ilikuwako roho moja huku, hazikuwa nyingi hivi. Kipindi anaumbwa yeye mbingu, kipindi hicho ilikuwako roho moja tu ambayo ndio ilikuja ikaingia kwa mbingu wa kwanza, na maisha yakaendelea. Wakati maisha yameishaanza kuendelea humu ndani ya maisha ya mbingu, kwa viumbe kuwa wengi ndani ya mwili wa huyo mbingu, moja kwa moja kila kiumbe kilichoko mle ndani ya mbingu kina roho yake mara viumbe ambavyo viko ndani yake mbingu. Kwa hiyo hata wewe mtu una roho yako kama mtu ambayo ile dhamana yako ya kiutu ndo inaitwa moteman. Ile roho ya kiutu inaitwa moteman, kwa maana roho binafsi ya kwako wewe mtu. Lakini roho za chawa, roho za minyoo, roho za nini, zile sio moteman tena, zile ndo zinakuwa roho. Ukisikia roho, maana yake ni roho nyingi zilizoko kwenye nafsi moja kwa kusimamiwa ima kuendeshwa na roho moja. Kwa hiyo roho yako wewe ya kiutu ndo inatakiwa kuwa na nukuu kubwa ya hizi roho ndogo ndogo zinazokuja kuingia ndani ya mwili wako wewe. Hizi ni roho ambazo ni mpya, roho ambazo hazina mema wala hazina mabaya. Hizi ni roho ambazo hazijafanya jambo lolote. Alotro Jabazi ndiyo unachukua kwa hatua yake ambayo ni ajizi ya Gorot Esei. Hiyo inachukua roho yoyote huku inaziingiza humu ndani ya viumbe, ambako viumbe huku nyewe mnaendelea kupeana ujauzito, mnaendelea kufanya ya kwenu, unaendelea kuzaa na wake na watoto wako. Ule mtoto anapokuwa tumboni kwa mama, mfano wa mtu, natolea kwenye mfano wa mtu kwa sababu naona kwanza ni wazungumzie watu. Mtoto anakaa miezi 9, 10 na kuendelea tumboni. Ikizidi 11 hiyo inakuwa ni matatizo sasa, lakini miezi 10 ni fasaha, miezi 9 na kurudi nyuma, miezi 8 na 7 inakuwa bado sio fasaha. Miezi 9 na 10 kwa mtoto anayezaliwa ndani ya miezi hiyo miwili akikaa tumboni katika muda huo anakuwa ni mtoto ambaye amekaa kwenye ufasaha. Kwa hiyo unapokuwa umempa mama watoto mimba, ile mimba ikaingia ikawa bado ina mwezi wa kwanza kuelekea wa pili, ule mtoto anakuwa hana roho mle ndani ya lile tumbo. Ule mtoto anakuwa na nafsi tu ambayo imetangulia na nameruti ya namba. Huko mwanzo tulizungumza hapa kuna jambo linaitwa Kench Ezoe.
Ili Kenchi Ezoe kazi yake inateremsha namba za kila viumbe humu ndani. Kwa maana namba ndiko inakotangulia na inaingia kwenye kila mgongo wa kiumbe cha kiume. Mfano kiumbe mtu huwa ameingiziwa namba zinakuwa 12 ndani ya salala ya mgongo wake. Anakuwa na manii na namba. Kwa hiyo manii ni hatua ya mafuta yanayosukuma namba iende ikaanzishe ujauzito. Kwa hiyo lazima ujue kama utaanzana na huku, mwisho wa siku ndo utajua kuumbwa kukoje na kunaendeleaje. Kwa hiyo mwanaume ndiyo huwa anatembea na namba mgongoni kwake, hata akiwa ni mtoto mdogo wa kiume. Kwanza huwa ana 12 namba zake, endapo ni mwanaume ambaye sio tasa, ambao labda uume wake unatumika, unafanya hivi, anakuwa na namba 12 ambazo zinakuwa ziko ndani ya mgongo wake. Anakuwa na namba 12 ambazo anapokuwa labda ameshiriki na mama au ameshiriki kitendo kwa namna moja au nyingine, basi kitendo kile kina msukumo wa jambo ambalo linaitwa manii au mbegu zile mnazozisema nyinyi za kiume ama mbegu za kike. Lakini ndani yake kwa mwanaume ndiyo huwa kunatoka na meruti ambayo ndiyo namba. Ndiyo maana mwanaume huwa na huba kubwa ya kumtafuta mwanamke kwa namna ya yeye kuwa mwenye jukumu hili la kuendesha hatua ya utoaji namba. Mwanaume ndiyo anatoa namba katika rekodi ya kuishi alivyofanya Mungu mwenye vyote. Mwanamke ni mpokea zile namba, zinapokuja yeye anakuwa kazipokea, kisha anahifadhi, kisha anaingia kwenye miundombinu nafsi. Kwa maana mke anachukua jukumu la pili la kuchukua tu ile namba. Ile namba sasa inaanza kutenda mambo yake ndani ya tumbo la mama, na fikra zile zinaendelea. Ili kuyajua yote hayo, lazima tuje huku kwenye Gizbetilome, tuje pamoja na kwenye Chobal. Tukija huku nje kabisa kwenye Kench Ezoe, tunayajua haya mambo yote yamefanywa kwa muhimili gani. Muhimili uliofanya mambo haya ni agenda. Bado tunaendelea kuzungumzia hiyo hatua ya Mungu mwenye vyote. Hatua ya Mungu mwenye vyote inatuelezea hisia mbili tofauti ambayo zinatoka Bosgada Mahalialia na Kobil Anton. Kwa hiyo huku ni hisia za kike, huku ni za kiume, za kila kiumbe, sio za watu kama watu wamevonakirishwa. Kila kiumbe kina mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo hizi ni roho, lakini za viumbe vyote vinavyoishi ndani ya hizi mbingu. Kumbukeni humu tuko ng'ombe, majini, malaika, vitu gani, eka eka zote tunaishi humu ndani ya tumbo la mbingu kama tulivyoeleza kule. Huku ni roho mpya. Hizi roho hazina zilichokwisha fanya. Yaani hizi ni roho mpya, hazijachukua chochote, hazijawa na hatua ambayo utasema hii roho imechuma dhambi au iko hivi. Kuna lugha fulani hapo za kuweka sawa ili ndugu zetu wengi waendelee kuelewa kwamba maanake ziko lugha za watu wanasema Mungu kisha kuandikia wewe, Mungu kisha kuandikia kuwa utakuja, utakuwa mwizi, utakuwa mzinifu, utakuwa malaya, utakuwa hivi. Mungu hakufanya hivyo. Mungu hamwandikii mtu maisha. Utatokea kujua hapo kwamba Mungu hamwandikii mtu maisha. Maisha ni establish, ni sababu ambayo inakuja kutokea humu ndani ya kuishi, ambayo maelezo yake ya kina unifate tu kwa umakini, utajua kwamba Mungu hakutoa ahadi kwamba wewe kiumbe fulani ukawe mwizi, wewe kiumbe fulani ukawe hivyo. Haya yote utakuja kuyajua humu baada ya hizi roho kuingia. Hizi roho zikishaingia humu ndani, kiumbe kinakuwa rasmi. Baada ya miezi miwili, ikitimia miezi mitatu, kwa maana ya siku 90, kiumbe ndani ya ujauzito wa mama kinapata roho yake binafsi nje ya roho ya nyie wazazi wake. Kwa hiyo kile kinachokuwa mle tumboni kinapiga mateke, kinafanya vitu gani na kipeleka kliniki, maana yake kinakuwa kinaanza kula na kunywa mle ndani, kinakuwa kinaanza kufanya mambo yake. Kwa hiyo kinakuwa kina mahitaji yake.
Na shida zake binafsi, ambao msaada ule unatakiwa utoke kwa baba na utoke kwa mama. Kwa hiyo baba anavyokuwa anafanya ya kwake, anakuja yeye na mama wamefarijiana kwa hapa na pale, ule mtoto anapata joto zile za pande mbili, anakuwa anapata zile hemkwa zinazotoka Gizbetilom pamoja na Chobal. Huku huku ndani ya mbingu na yeye anapata zile fulumi tofauti ambazo viumbe nyie mko ndani ya zile mbingu kwa tumboni mwake, lakini hizi material zinaingia mpaka huko na zinakufikieni. Haya ndi mambo ya Mwenyezi Mungu, kwa maana ya Mungu mwenye vyote, katika yale ambayo ameendelea kuyafanya kwa viumbe ili kuweza kujijua katika utabaka na uwepo wa wao kuumbwa kwao. Kwa hiyo ukisikia tu kwamba mimi mwanangu amekuwa mlevi, ameandikiwa we mlevi, vitu gani? Haiko hivyo. Mungu hakuandikii kuwa mlevi, Mungu hakuandikii kuwa mwizi. Humu ndani ya kuishi humu, viumbe wanajitengenezea sababu wao kwa kutokujua kuishi. Humu viumbe anaweza akajitengenezea yeye akawa mtu mshenzi kwa sababu tu amejisikia yeye kuufanya ule ushenzi. Lakini sehemu kukiwa hakuna ule ushenzi wa kutosha, anakuwa hana jambo la kufanya humu ndani, kwa sababu moja kwa moja anakuwa watu kama yeye hakuna. Kwa hiyo tunaendelea kulipata hili somo na tunajua wazi kwamba hizi ni roho za viumbe wote ambazo zinakuwa ni mpya, zinakuja kuingia humu. Tukirudi kwenye lile somo la kwanza, zile roho sasa zikishatoka, zikiingia ndani ya nafsi humo, hizo nafsi zikifa, zile roho zinatoka pale zinakwenda pazuri ima pabaya ndani ya ile mbingu ambayo tulisimulia kule mbele. Kwa hiyo mnachotakiwa kujua moja kwa moja, uwepo na wingi huu mnauona unaingia kwa trompa kwa muda ambao unaitwa trompa. Muda wa trompa ni muda mfupi kupita maelezo ya kawaida. Ni kama mashine labda poropera ya gari alafu isoze kwa maana ya kuikimbiza spidi labda 100 na kidogo, ile mbio yake ndio uteremkwa labda wa hizi roho zinazokuja ndani ya nafsi za viumbe umu. Kwa maana kazi hii na uharaka wake na wingi zilivyo ni kazi ambayo haiwezi kufanywa na kiumbe hata mmoja. Kazi hii inafanywa na muujiza wa Mungu ambao ndio unakuwa na uwezekano wa kuhudumia viumbe vyote vilivyoko humo kupata roho. Gabrodozonu sehu inahudumia kupata viumbe vyote vinapata nafsi, na nafsi zinatokana na nafsi zingine na hatua nyingine. Muujiza wote kwa pamoja unakuwa una rokse ambao unatengeneza Kenchi Ezoe. Kenchi Ezoe inatoa namba ya fikra. Fikra kwa mtu mwanamke na mwanaume ama kwa kiumbe yoyote, wote wana fikra ya namna moja. Mungu katika jambo ambalo hakutofautisha ni kufikiri. Yaani wewe unavyofikiri kwamba hiyo ni nyekundu na ndiyo mwanamke anafikiri hivyo hivyo kuwa ni nyekundu. Lakini Mungu alitofautisha hisia, hakutofautisha kufikiri. Kwa hiyo lazima ujue kufikiri na hisia ni mambo mawili tofauti. Kwa hiyo ukitokea kujua sasa hapo unapata kujua kwamba watu wengi wameshindwa kuchanganua sasa kwamba labda wanawake wana fikra ndogo, labda sisi wanaume tuna fikra kubwa. Hapana, kwa fikra Mungu hapo ndipo anaambiwa kwamba Mungu hakufanya upendeleo. Hakufanya upendeleo kwa namna yoyote, kwa sababu kile unachokiwaza wewe na mwanamke wako anaweza akakiwaza, ima mama yako anaweza kukiwaza, ima nani akakiwaza, ima akakifikiri. Fikra yote ni ya namna moja kwa nyinyi mnaoishi. Hata mbuzi ina uwezo wa kufikiri kama wewe. Tofauti ya wewe na mbuzi ni hisia tu. Mbuzi ina hisia zingine na wewe mtu una hisia nyingine.
Kwa hiyo lazima mjue hisia ni nini, ni stablishi zinazotokana na mtu na alivyoishi. Ima kiumbe ameishi kwenye nini, hisia ya samaki haiwezi kuwa sawa na mtu, kwa sababu hisia ya samaki anaishi ndani ya maji. Hizi roho zinawafata samaki mpaka ndani ya maji yao mle, zinaingia kwenye kila samaki ya kiume na ya kike. Hebu imagine wingi wa hizi roho na utendaji huu. Unapata kuja kujua wazi kwamba kazi hii hauwezi kujiita wewe ni mtumishi wa Mungu. Huwezi kujiita ni mtumishi wa Mungu hata siku moja. Wewe unaweza ukawa mtu wa Mungu, isipokuwa unaotakiwa kufata desturi ambazo zilipangwa kwenye agenda za Mungu. Lakini ukishajiita wewe ni mtumishi wa Mungu, maana yake wewe unafanya kazi hizi. Wewe unatoa roho huku Gizbet Lom na wapi, unazileta humu, unawasaidia viumbe kufanya hivi. Hakuna kiumbe kinafanya haya. Hakuna mtumishi wa Mungu ndani ya viumbe ambaye anaweza akayafanya mambo haya. Na ndiyo maana jadi inaendelea kuwaambieni kwamba nyinyi mnafanya kazi ya kuizungumzia ima kuisemea jamii kuishi katika mazingira mazuri, ima kuishi kwenye mazingira mnayoyataka ninyi, lakini sio kwamba nyinyi ni watumishi wa Mungu. Haiko hivyo. Anayekwambia yeye ni mtumishi wa Mungu ni kwanza ajue Mungu alichokifanya, alafu ajue kuna nini kinaendelea na mwishoni kukoje. Huyo atasema kwamba yeye anamtumikia Mungu, kwa sababu yanayofanya ya Mungu yapo, ambayo ndiyo hayo tunaendelea kuyaeleza kwa ufasaha. Kwa hiyo hizi roho hizi unavoziona kwa wingi wake, zote zikiingia, huu ni ujazo wa roho unaenda kujaa ndani ya zile mbingu saba. Zile mbingu saba, kwa kila kukicha, kwa kila sekunde, zile mbingu zinapokea roho tofauti kutoka huku kunakofanywa hizi roho. Hizi roho zinafanywa huku kabisa ambako mbingu haiishi huku. Mbingu iko huku na inaishi hapa Santigil, na haya yote ni maelezo ambayo viumbe vyote sahihi vilielezwa namna vinavyopaswa kuishi. Hii Santigil ndo sehemu ya viumbe wote wanaishi hapa kimwili. Viumbe wote wanaishi hapa kimwili, kwa sababu huku tayari ni dalili ima ni agenda za viumbe zinaandaliwa zije kuingia ndani ya mwili wa kiumbe, kisha baadaye kiumbe kikifa, hii roho tena inatoka ndani ya kiumbe inakwenda sehemu nzuri humo humo ndani ya mbingu, ima sehemu ambayo sio nzuri humo humo ndani ya mbingu. Kwa maana mbingu yenyewe bado ina zile ngazi kubwa saba ambazo tumekwisha zisema kwenye masomo yaliyopita, na walioweza kufuatilia huko wameweza kuona kwa ufasaha kwamba kuna anga lile la Bulatayo, Zugril Galayo, Braidizi Sol Obwi Godoi Sa Mala Umununu Sorodianga anga idui. Kwa hizi roho huku zinakuwa hazina zambi yoyote, wala hakuna roho yoyote iloandikiwa maelezo yoyote, na roho zote zina mithili ya namna moja katika uishi, zinatofautiana hisia tu. Kwa maana gisi unavyofikiri wewe ndivyo ng'ombe inavyoweza kufikiri, ndivyo mbuzi inavyoweza kufikiri, kondoo inavyoweza kufikiri. Tofauti ya hivi viumbe vingine vimeacha matumizi ya akili timamu, vikabaki vinatumia tu hatua ya ufahamu. Ukibaki unatumia ufahamu, maana yake akili timamu haiwezi kufanya kazi. Ili akili timamu ifanye kazi, ni lazima uyajue haya yaliyoko kabla ya utu, alafu uwe na uwezekano wa kujiuliza. Utajikuta ndani yako kunatokea majibu mengi ambayo uliumbwa nayo. Yale majibu usoyajua yoyote uwaga yako chini ya maelezo ya jadi kwa viumbe vyote vinavyoishi. Kwa hiyo viumbe wote wana fikra moja ya kuumbwa kama viumbe, isipokuwa viumbe wanatofautiana hisia. Mbuzi na mtu wote wanajijua kama ni kiumbe, isipokuwa hisia zao ndo zinakuwa tofauti kutokana mbuzi kaishi kwa pendekezo fulani, Na mtu amekuishi katika pendekezo fulani, mwisho wa siku mbuzi kaacha lile pendekezo lake, na mwisho wa siku amekwenda kulaaniwa kwa sababu ya kutofata mfumo wa taratibu za Mungu. Mkisikia viumbe vimelaaniwa, maana yake vimepoteza dira hii ya kuishi, vimepoteza mwelekeo huu wa kujua ukweli huu wa kuishi. Mkipoteza ukweli huu, maana yake nyie mnaishi kwa ufahamu, hamtokuwa na uwezo wa kutumia akili timamu inayoweza kuchanganua mambo yote haya. Na mtu wa kwanza katika kuwafundisha watoto wake alikuwa anawafundisha mambo haya ili wawe na uwezekano wa kusimamia akili, sababu akili ndiyo inaleta mema ya kimungu ili kupata ule ufasaha ambao watu na viumbe wanauhitaji. Ili ujijue wazi kwamba unakosea. Kujijua wazi kwamba unakosea ni lazima ujue vyanzo vya kuishi vilikuwaje. Lakini ukiwa unaambiwa historia ambayo ziko katikati ya maisha, ni vigumu wewe kujua Mungu alianza kufanya nini, ima mambo yalianzaje. Kwa hiyo hatua zote unazoziona humu, hizi ndo hatua za kuishi na ambazo ziko zinajumuika kwenye hatua hizo. Haya yote yanafanywa na muujiza wa Mwenyezi Mungu. Muujiza wa Mwenyezi Mungu ambao tunazidi kuuelezea, na huko mwishoni tutakuja kuona ni namna gani upo, unafanya nini, kwenye hatua gani, moja kwa moja. Hiyo itazidi kutujenga kiakili na kujua kwamba tunakosea sana kujipa nafasi na kusema ni watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu. Sisi tunatumikia jamii ili iweze kupata ufasaha wa kuishi. Sisi hatumtumikii Mungu kwa kazi yoyote utakayokuwa ukiifanya. Kwa sababu sisi humu ndani ya haya maisha hakuna kazi ambayo tunafanya humu kuwa ni kazi ya Mungu, haipo. Hizi kazi zote tunazozifanya humu, hizi kazi ni kurekebishana. Mwami Lokoko leo ninakuwa na kurekebisha ambao ulipandikizwa lugha ya kujiita wewe ni mtumishi wa Mungu, maana yake uache lugha hiyo, ujijue kwamba unapotumikia jamii ni wewe unakuwa ni mfanyakazi wa hiyo jamii unayoitumikia ili ipate ufasaha unaoieleza. Sasa wewe tayari una tamaduni zako ulipewa, nenda kahubiri hiki na hiki. Kwa hiyo kile ulichoambiwa nenda kahubiri hicho moja kwa moja, hiyo sio kazi ya Mungu. Hiyo sio kazi ya Mungu, hiyo ni kazi ambayo unaenda kuifanya wewe ili jamii ifate hicho ambacho wewe unawaeleza. Lakini hiyo sio kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ukitaka kuijua lazima ujue kwamba ya Mungu hayafanywi na kiumbe. Ya Mungu hayafanywi na kiumbe hata kimoja. Ya Mungu yanafanywa na Mungu mwenye vyote kupitia muujiza wake ambao tayari umebaki unaendesha taratibu hizi. Kwa hiyo tunapokosea humu ndani ya hizi mbingu, tunapoishi hovyo humu ndani na kujiongopea, moja kwa moja tunajiharibia sisi maisha. Haina maana kwamba humu sisi tunamuongopea Mungu jambo. Haya yote ni mazingira ambayo hakuishi kiumbe, na kiumbe yote ukiletwa huku unapotea na hujui ni wapi, kwa sababu sio mazingira yako ya kuishi. Kwa tumepewa mazingira halisi ya kuishi, alafu yote yameseviwa kwenye roho tulizo nazo. Kwa hiyo roho ambazo zinakuwa ni sisi ni saved, kwa maana zinakuwa zinachukua maelezo ya kuishi kwetu, hizi ndo hazina ya kupokea mambo yote haya. Niendelee tu kuwashukuru wale wote ambao tunaendelea na kipindi. Kwa kipindi kijacho tutaendelea kuona na mengine zaidi ambayo yako na yanaelezea nini maana ya kuishi katika taratibu za jadi. Asanteni sana.
Neno la jadi ni ukombozi wa watu duniani kote, wamesema mengi kwenu museme na watoto zenu. Ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa, kwenu ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa, kwenu Neno la jadi ni ukombozi wa watu duniani kote.
Wamesema mengi